Amen.
Amina baba.
Ndiyo.
Napenda kumshukuru Mungu kwa madhabahu hii.
Ha. Eh.
Baba, kuna Jumapili iliyopita nilikuja, tulikuwa tunawekewa mikono.
Ndiyo. Ndiyo. Ha.
Badala ya hapo baba ukaniwekea mimi mkono.
Nikakuwekea mkono.
Uliponiwekea mkono ukakaa kama narudi, yani nikaanguka.
Ha.
Ukaniita ukaniambia hebu mtumishi njoo hapa. Nilipokuja baba, ukaniambia familia kwenu kuna shida.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikawa nikakwambia amina baba.
Ha.
Ukaniambia mama yako anaumwa sana mguu wa kushoto.
Na ni kweli ilikuwa hivyo?
Ni kweli baba.
Ndiyo.
Alikuwa anasumbuliwa mguu wa kushoto.
Ndiyo.
Na mimi nilikuwa sijui.
Ha.
Na hakutuambia.
Ndiyo.
Mimi nikaitikia. Baada ya hapo nikaenda kumpigia mama simu. Nikamwambia mama, baba akasema unaumwa na mguu wa kushoto.
Ndiyo.
Akaniambia ndio, na nilikuwa naumwa na mguu wa kushoto na mpaka sasa unauma mpaka Amina baba.
Mpaka sasa unaumwa. Ha.
Baada ya hapo, baada ya kutabiria vile, ukaniambia mamako ana uganga.
Ana uganga.
Amina baba.
Ndiyo.
Ule uganga aidha auchome huko huko au aulete huko.
Ndiyo. Ha. Aulete huko.
Amina baba.
Ndiyo.
Sasa baba, mimi nilifikiria mimi kama mtoto kumwambia mama vile.
Ha.
Ujasiri kwa kweli ulinishinda. Baba, nahisi ulijua.
Ndiyo.
Ukaniambia ili upate urahisi, funga ndani ya siku 3.
Ha. Ndani ya siku 3.
Amina baba.
Ndiyo.
Kweli nikafunga ndani ya siku 3.
Ndiyo.
Nikaja nikampigia mama simu, nikamwambia mama, baba akasema hivyo vitu uvichome eza uvilete huku.
Ha. Ndiyo.
Nikamwelewesha sana, lakini mama hakukubali.
Ha. Hakukubali.
Hakukubali.
Ndiyo.
Akanifokea sana.
Ha.
Akaniambia hivi, wewe unaniambia vitu gani?
Eh.
Nimekulea. Nikamwambia mama, samahani.
Akwambia uganga umekulea.
Amina baba.
Mama yupo hapa.
Mama baba yupo hapo. Mama
Mama njoo.
Sikukwambia hivyo kwa ubaya, samahani, lakini kama nimekukosea.
Ndiyo.
Nikakaa kimya. Baada ya kukaa kimya nikasikia mama ameanguka pressure.
Baada ya hapo, baada ya tu aliposema inawezekana.
Amina baba. Amina baba.
Na wewe kule unaongea nini? Na wewe kule unaongeaga nini?
Tuambie tupone baba.
Amen. Unasemaga ni nabii wa uongo. Utaanguka mweleka. Amen. Utaanguka nini? Mweleka. Karibu.
Baada ya hapo baba, nikasikia amewekwa madripu mawili ya maji.
Ndiyo. Ndiyo.
Amelazwa.
Ndiyo.
Mimi nikasema Mungu kama uishivu, nikamwambia mtumishi Mama Rose.
Jesus. Ndiyo.
Nikamwambia nimesikia mamangu leo anaumwa sana. Lakini situmi hata mia yangu wala sitompigia.
Ndiyo.
Kwa sababu nakumbuka nilishaiapia kwamba hata kama akiwa ni mama yangu. Sasa leo vipi nimkimbilie sina mimi nitapigwa?
Ndiyo.
Nikasema hapana.
Ndiyo.
Baada ya hapo nikakaa, kakangu akaniambia acha tu mimi nitamuelewesha.
Ndiyo.
Sasa mimi kakangu alikuwa akiniongelesha yani kama gas mimi ananipanda, naambia yani kuna mtu akawa anapiga simu ananiambia wewe umemtukana mamako sana. Naambia mimi mama sijamtukana, nilikuwa namuelewesha hivi na hivi. Mbona amesema amemtukana? Nikamwambia mimi mama siwezi kumtukana kwa sababu ni mama yangu.
Ndiyo.
Alafu kanizaa na kunilea pia, kwa hiyo siwezi kumtukana.
Ndiyo.
Baada ya hapo baba, nikakaa kama wiki. Mama akaja akanipigia simu.
Ndiyo.
Akaniambia nimekubali sasa kutoa hivi vitu maana naona ninaumwa, sipati pesa na nikimshughulikia mtu
Sipati pesa. Jesus. Ndiyo.
na nikimshughulikia mtu ananipa 15,000 au 10,000.
Ndiyo. Ndiyo. Eh.
Hiyo 10,000 hainifanyii chochote maana hata hiyo nyumba yenyewe mmenijengea nyinyi.
Ndiyo.
Sasa mimi nimeamua kuacha.
Ndiyo. Kuacha.
Amina baba.
Eti mama, hebu sogea mama hapa. Njoo. Njoo.
Basi baba, ilikuwa siku ya Alhamisi nije hapa.
Ndiyo. Eh.
Hata hiyo siku ya Alhamisi kuamka asubuhi, nikamwambia huyu binti, nikamwambia leo safari ya leo, maana mimi nabii akiongea, anavyoongea hata mimi naelewa.
Ndiyo. Eh. Ndiyo. Eh. Hata wewe unaelewa.
Naelewa anavyoongea.
Sasa wewe hujashangaa kwamba nabii ameujuaje huo uganga?
Si ndio hapo?
Wewe ulishangaa sana.
Unaona?
Ndiyo.
Alhamisi hiyo kaambia mtu asije.
Ndiyo.
Akaniambia kwa nini usije?
Eh.
Akaanza kugombana na mimi.
Ndiyo.
Nikamwambia mimi baba nabii kashasema.
Kashasema.
Ukiona safari haitakiwi, pumzika.
Eh. Ndiyo. Ndiyo.
Ijumaa asubuhi baba nimetoka saa 11 naenda Mombo hapo ngoja gari.
Eh. Saa 11. Ndiyo.
Nikakwambia baba niombee naja huko.
Ndiyo.
Ukaniombea.
Ukaombewa.
Nikafika salama.
Ndiyo.
Wewe nakushukuru sana.
Unashukuru.
Kuanzia leo, uganga basi.
Mganga bwana. Hebu inuka upige kelele. Ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka.
Ndio.
Nikasema kwamba hasa kwa nini pate shida? Mashida ni watoto wangu.
Shida ni watoto wangu.
Wanisaidie mimi.
Ndio.
Hasa kumbe hafanikiwi na hao watoto kusaidia. Si hadi niache kazi hii.
Ndio. Sema kila kitu kitanaswa.
Kila kitu kitanaswa.
Kila uganga utanaswa.
Kila uganga utanaswa.
Kila pepo litanaswa.
Kila pepo litanaswa.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Kila kilicho kwa mkono wa nabii wokovu unakuja kwenye maisha.
Amina.
Hebu tuone, hebu fungua toa. Mama yeye kuna vitu ameshasema hataki uganga.
Amen.
Mama hii hapa ilikuwa na kazi gani?
Hii hapo. Nilikuwa na hapo kama tu na michango kama hivyo, ameweka mchango na hapa ndio anasaidiwa.
Wanasaidiwa. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa na kazi. Inaitwa nini?
Hiyo dawa ya mchango ya watoto.
Dawa mchango.
Kama nakupa degedege.
Hii tunguli ina jina, inaitwa jina gani?
Hasina jina lao.
Haina jina lao.
Ah.
Jesus. Hebu. Je, hii hapa?
Hilo hapo nalo. Atakuwa kama mfano wewe hubebi ujauzito.
Ndio.
Na kushughulikia kama tuna nani, naenda kuchuma dawa zangu, na kuchemshia.
Ndio.
Mungu anakujalia unapata mimba.
Ndio unapata mimba. Hii haina jina pia.
Haina, mimi haina jina.
Za kwako hazina majina.
Ah.
Hebu tuone. Na hii
Hii.